الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول مولى سبحانه وتعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ويقول جل جلاله: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Enyi waja wa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu salata wa atu zakah, kwamba simamisheni ibada ya swala, ay khamsu salawati, swala tano, wa atu zaka, na mtoe zaka. Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya anawaamrisha waja wake juu ya wajibu wa kuitekeleza nguzo ya pili min arkani al-Islam, miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, wa huwa iqamatu salah, nayo ni kusimamisha ibada ya swala. Aliposema wa aqimu sala, na msimamishe swala, ay adu salatakumul mafruḍa, tekelezeni ibada zeni za swala za wajib, wa atu zaka, na mtoe pia zaka. Jambo la kusimamisha ibada ya swala ni baada ya kushuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Linafuatia jambo la kusimamisha ibada ya swala, kwamba haitowezekana kwa Muislamu akaharakisha kuikimbilia nguzo ya pili Hali ya kuwa nguzo ya kwanza hajaitekeleza. Kama ambavyo pia haiwezekani kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuingia ndani ya Uislamu akaelekezwa namna ya kufanya ibada kabla ya kuingizwa ndani ya kalimatu tauhidi ambayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, buniya alislamu ala khamsin, ay shahadati an la ilaha illa Allah. Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Miongoni mwa jambo hilo ni kushuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo jambo la kwanza kwa mwanadamu yoyote. Na jambo la pili, iqamatu sala, kusimamisha ibada ya swala. Ibada ya swala itakuwa na utulivu na amani na unyenyekevu na mapenzi ya hali ya juu, kwa sababu yule ambaye umemshuhudia Allah tayari ametulizana kwenye moyo wako, tayari umemwamini, una mapenzi na yeye, una yakini na yeye, una imani na yeye, umeyadhibitisha aliyoyaahidi siku ya Kiyama na umeyakanusha yale aliyokukataza. Kwanza yameingia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda, kumwamini, kumtii. Kwa mapenzi haya ni rahisi wewe sasa maagizo yake kuyafanyia kazi, kwa sababu yanakuja maagizo kwa yale unayompenda. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kipenzi kwa yule ampendaye basi ni mtiifu kwake. Ukishampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwamini ukweli wa imani, maagizo yake Allah ni rahisi mno kuyatekeleza. Ikaja jambo la pili, kusimamisha ibada ya swala, na jambo la tatu ikawa ni kutoa zaka. Zaka ni nguzo ya tatu miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Na jambo la kutoa zaka ni jambo la wajibu kwa yule mwenye uwezo. Asiyekuwa na uwezo hajakalifishwa wala hajalazimishwa, kwa sababu zaka ni ibada na ina fungu maalum kwa wakati maalum na muda maalum kwa kiwango maalum. Ni lazima mali ile ipitiwe na mwaka mzima, kisha kiwango kinachokusudiwa kutolewa zaka kiwe kimekamilika kiwango kile. Hapo sasa utaingia kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samii'un alim. Khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan ay zaka, zaka hii itakuwa ni wajibu kwa sababu una uwezo, imepitiwa na hauli, lakini pia kima kimekamilika, kama ambavyo ulama mufassirun wameliwekea bayana jambo hilo la zaka. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, wa aqimu salata wa atu zaka wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah, ay tasaddaqu fi wujuhi albirri wal ihsan wal khairi wa amali at-ta'ati. Wama tuqaddimu li anfusikum, na yale mnayoyatanguliza katika mali kwa ajili ya nafsi zenu, iwe ni katika zaka, iwe ni katika sadaka, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtazikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay tasaddaqu fi wujuhi albirri wal ihsan wal khair, toeni sadaka zenu katika njia za khairi na njia za wema, mambo mbalimbali ya khairi, toeni sadaka zenu, kwani hili jambo ni jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa hii na ujira huu na malipo haya huwa khaira, ni bora kwa Allah tabaraka wa taala, wa a'dhama ajra, na ujira wake ni mkubwa. Jambo la kutoa zaka na kutoa sadaka huwa khaira. Allah akasema hilo khaira ni bora, kwa sababu hawaliwezi isipokuwa wale aliyowazungumzia Allah katika surati At-Tauba. Wa a'dhama ajra, lakini pia lina malipo makubwa. Jambo la kutoa zaka lina malipo makubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala ujira huu Na malipo haya si kila mmoja anaweza kuyapata, ni wale ikhtarahumullah, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuzipata hizi khairi, kwa ajili ya kupata haya malipo, kwa ajili ya kupata hizi thawabu. Unaweza kuwa na mali lakini wewe ukakosa taufiki ya kutoa mali. Unaweza kuwa na uwezo wa kutoa sadaka lakini ukakosa taufiki ya kutoa sadaka. Ni msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumuomba Allah na kuwa na nia safi na malengo muhimu bora, kwamba Allah tabaraka wa taala haya aliyonineemesha liajilihi, ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhana jambo hili kuonyesha kuwa ni zuri na ni muhimu na awaliwezi isipokuwa wale wenye imani ya sawasawa. Allah akaanza kutaja sifa za washirikina. Ma kana lilmushrikina ay ya'muru masajid Allah, hawawezi washirikina, washirikina hawawezi ay ya'muru masajid Allah, kuimarisha nyumba za Allah hawawezi washirikina. Ili jambo ni zito kubwa, ndiyo maana washirikina hawaliwezi. Kwa nini? Kwa sababu hadhihi ibada, hii ni ibada, ni ibada ambayo min Allah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah tabaraka wa taala ibada hii ameifanya kuwa ni maalum kwa waja wake, viumbe wake, alladhina amanu billahi wa rasuli, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini jambo hili wanaliweza kina nani? Innama ya'muru masajid Allah, hakika wanaoimarisha hizi nyumba za Allah wana sifa tano. Nyumba za Allah ay masajid ni misikiti. Hili ndiyo maarufu kwetu. Tunapozungumzia nyumba za Allah ni misikiti, pia na zile zinazofuatia kama madaris mbalimbali ambayo ndani yake watu wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaisoma dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah, hakika wale wanaoimarisha nyumba za Allah, man amana billah, ni yule aliyemwamini Allah. Jambo la imani sio jambo la kudai. Jambo la imani sio jambo la kwenda kuwazima. Jambo la imani ni moyo wako kuwa na yaqini na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataka uyafanye wewe, baada ya kuwa amekuumba, amekuleta kwenye hii ardhi, umeikuta iko tayari. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Muda mwingi mrefu umepita kwa mwanadamu, hakuwa ni kiumbe mwenye kutajwa. Kwa huruma zake na mapenzi yake Allah akataka kumuumba mwanadamu. Wa idh qulna lilmalaikati wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliq inni ja'ilu fil ardi khalifa. Allah alipowaambia malaika, mimi nataka kuweka kiongozi katika hii dunia, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wewe Allah unataka kupeleka duniani kiumbe ambaye atafanya ufisadi, atamwaga damu, wa nahnu nusabbihu, na sisi tunakutakasa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa yote Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio yajua nyinyi. Miongoni mwa yale ambayo Allah alikuwa anayajua ni kuwaamrisha waja wake kutekeleza ibada mbalimbali. Miongoni mwa hizo ibada ikiwa ni swala, zaka, sadaka, funga, kwenda kuhiji na ibada zilizobakia. Hivyo jambo la kutoa zaka, kuimarisha nyumba za Allah, wanaliweza wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Wa aqamu sala, wakasimamisha swala, wa atu zaka, wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hawamuogopi isipokuwa Allah peke yake. Fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin, hawa ndio walioongoka. Ndugu zangu katika imani, jambo la mali, jambo la pesa, jambo la mali zetu ambazo Allah ametumilikisha ni muhimu mno katika hii dini, kwa njia zote ambazo sisi tunazielewa.
Hii dini haiwezi kupiga hatua wala kusogea bila mali, haiwezekani hata siku moja. Ni lazima viongozi wa dini kwa elimu zao watumie elimu zao kuwafundisha watu dini, na wale walioruzukiwa na Allah mali watumie mali zao kuwawezesha viongozi wa dini, ili kwa hizo mali, kwa hizo pesa, muda wanaotumia walimu kuwafundisha wanafunzi, kuwatoa kwenye ujinga, kuwaleta kwenye nuru, huu muda waliweza kwenda kufanya kazi zao za shamba, kwenda kulima, kwenda kufanya bodaboda, lakini wamedhibiti ndani ya durusi kuwafundisha wanafunzi. Je, hawana kazi za kufanya? Wanazo kazi, lakini kwa nini wanapoteza muda wao kuwafundisha hawa watu? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ardhi iweze kuwa na viumbe wastaarabu, ardhi iweze kuwa na wanadamu waaminifu, ardhi iweze kuwa na viumbe wenye unyenyekevu, wamekubali kupoteza wakati wao, kutenga madarasa mbalimbali misikitini kuwafundisha wanafunzi. Mali kazi yake ni kumwezesha huyu mwalimu. Nyumba ya Allah pia iweze kuwa bora, madhubuti, nzuri, lakini pia nyenzo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha madarasa hayasimami na madarasa hayawezi kufa, mwalimu hawezi kuacha kufundisha. Ni lazima utoe mali yako, hata ikiwezekana kwa nguvu, hata ikiwezekana kwa lazima. Nguvu ni wewe kuilazimisha nafsi yako, kuiambia toa, toa mali kwa ajili ya Allah. Hii ni lazima, inatoka min nafsika, kutoka kwenye nafsi yako. Hawezi kuja mtu kulazimisha kutoa mali yako. Ni wewe utaiambia nafsi yako anfiq tunfaq, toa kwa ajili ya Allah na wewe Allah atakupa. Hapo mtaona misikiti inakuwa imara, misikiti inakuwa bora, madarasa yanaendelea, walimu wataimarika, chumvi, mafuta, chakula, unga, mchele. Huyu mwalimu ni binadamu, ni lazima afungue milango ya kuombaomba, kwa sababu wale wenye mali hawataki kutumia mali zao kwa ajili ya huyu mwalimu ili aendelee kudumu darasani. Kinyume chake wajinga watakuwa wengi, walimu watatoka madarasani, wanafunzi watarudi mitaani, misikiti itabaki na wajinga ndio watakao muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man dha alladhi, ni nani ambaye, man nani, alladhi ambaye, yuqridu Allah, anaweza kumkopesha Allah, qardan hasana, ukopeshaji mzuri, fayudha'ifahu lahu, na yeye Allah akamzidishia ad'afan kathira, ziada iliyokuwa nyingi kubwa. Kumbe kutoa mali, kutoa sadaka, kutoa zaka, kusaidia walimu, kuimarisha nyumba za Allah, kile unachokitoa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anakuzidishia pia. Mali haiwezi kupungua kwa sababu ya kutoa sadaka au kutoa zaka. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia fungu la zaka ni dogo mno, kama walivyofasiri ulama, asilimia 85 za dhahabu uzichukue zile gramu 85 gramu, upige kila gramu shilingi ngapi, mara pesa ambayo ipo kwenye nchi yenu, kisha uchukue kiwango kidogo mno, sijui kama yafika 500,000, sijui kama yafika 300,000, kwenye mamilioni ya pesa. Allah anataka utoe kidogo ambacho ukitoa huwezi kujua kama umetoa. Huyu ndio Rabbuna, huyu ndio Mola wetu. Hataki kuumiza mioyo yetu wala maisha yetu, anataka kutufariji kwenye maisha yetu. Ukitoa Allah anakuongezea.
Katika Surat Al-Hadid Allah tabaraka wa taala anasema, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ni nani ambaye atamkopesha Allah ukopeshaji mzuri, ukopeshaji bora, yani chumo la halali, pesa ya halali, mali ya halali, ukamkopesha Allah kidogo na wewe Allah akuzidishie nyingi. Abu Dahdah, wakati inateremka aya hii, alimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayuridu Allahu minna alqard? Qala na'am. Ewe mtume wa Allah, Abu Dahdah anamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma nazalat hadhihi alaya, amesimulia kisa hiki Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu katika tafsiri ya Ibn Kathir. Ya Rasulullah, ayuridu Allahu minna alqard, ewe mtume wa Allah, hivi Allah anataka kwetu tumkopeshe? Qala na'am, akasema na'am, ndiyo, Allah anataka akopeshwe kutokana na mali zenu. Akasema inni qad qaradtu Allah haiti, ikiwa ni hivyo basi mimi nimemkopesha Allah shamba langu. Anasema Ibn Kathir, kana fihi 600 nakhla, ndani ya hilo shamba kulikuwa na mitende 600. Abu Dahdah alitoa shamba lake lote lenye mitende 600 akamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya lile shamba alikuwepo mke wake pamoja na watoto wake. Abu Dahdah akaenda kumweleza Ummu Dahdah ambaye ni mke wake, akamwambia ya zaujati, ewe mke wangu, hakika mimi nimemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala hili shamba langu. Angalia majibu ya huyu mwanamke, akasema rabiha bai'ak, rabiha bai'ak, hakika imepata faida biashara yako. Mwanamke anamwambia mme wake, biashara yako ina faida kubwa. Akamwambia ukruji, toka ndani ya hili shamba. Abu Dahdah anamwambia mke wake atoke ndani ya lile shamba, kwa sababu sio mali yao tena, ni mali ya Allah. Fa akhadhat mataiha, yule mwanamke akachukua vifaa vyake ambavyo alikuwa anavitumia ndani ya lile shamba, fa kharajat, akatoka. Angalia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walivyojua namna ya kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Shamba lenye mitende 600 lote na familia yake akaitoa ndani ya lile shamba, kwa sababu ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo biashara yunjihim min adhabin alim, hii ndiyo biashara inawaokoa watu na adhabu iumizayo. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, je, nikufahamisheni biashara ambayo itakuokoeni nyinyi na adhabu iumizayo? Tu'minuna billah, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuli, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah biamwalikum, huna mahallu shahid, na mpiganie kwenye hii dini ya Allah kwa mali zenu, kwa mali zenu. Mali inahitajika kwenye hii dini, ndugu zangu katika imani. Hivi hamzioni hali za walimu zilivyokuwa ni mbaya? Unavyokula wewe nyumbani ndivyo anavyokula huyu mwalimu. Unakunywa chai na chapati, sambusa, mwalimu anapita pakavu, hali kitu, na anaingia darasani. We unakula sambusa unakwenda kwenye bao, mwenzio hali kitu, anakuja darasani kufundisha watoto elimu ya dini. Hakadha yaishu almudarrisun, hivi ndivyo wanaishi walimu. Hali zao ni taabani, wamepewa majina ya omba omba kwa sababu wenye mali hawataki kutoa mali zao. Waende wapi hao walimu? Waende wapi? Ni lazima waje kwenu nyinyi, wawaombeni, muwasaidie ili wapate nguvu ya kuweza kuendelea kufundisha haya madaris. Watoto wenu, wake zenu, dada zenu, mama zenu hawafundishwi na hawa walimu. Kwa nini wakose thamani hawa walimu? Ndugu zanguni katika imani, kuna kisa ambacho ni kifupi sana, tutakitoa tu kwa mlango wa dharura.
Alikuja padri mmoja kuomba tuende tukafundishe kwenye chuo chake. Hali zetu ni mbaya, maisha yetu ni magumu, wanahitajia elimu ya Kiislamu sana. Hatukutaka kuyafanya hayo, na tukaweka sharti gumu, kila dakika moja tulipwe 45,000 tutafundisha hii dini, kwa sababu hii dini ni muhimu mno kwenye maisha ya hii dunia. Hivi huyu mwalimu anaweza kushindwa kuondoka msikitini akafundisha sehemu zingine? Waislamu mali zetu tunazipeleka wapi? Pesa zetu zinakwenda wapi? Leo tuko hapa wote tunaweza kusema sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiba mubarakan fi, kwa sababu ya walimu, kwa sababu ya hawa walimu. Anavaa kanzu mwezi mzima abadilishi, anafua usiku, mchana anaivaa. Wewe wabadilisha mara tatu, una maisha bora mazuri, mwalimu ana maisha magumu. Lazima tuimarishe misikiti, lazima tuwajali walimu, lazima tutoe sadaka, lazima tujue tuna wajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huwa khaira, hilo ni jambo bora sana. Nas'alullah al-afiya wassalama. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.